Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika kipindi maalum na jina langu naitwa Lucas Masungwa. Leo nitakuwa nikizungumza na mhariri mkongwe wa makampuni ya Global Group, kwa maana Global Publishers kwa ujumla wake, na huyu si mwingine ni mzee Elvan Stambuli. Na kitu kikubwa ambacho tutajikita kukizungumza ni masuala mazima ya utalii. Hivi karibuni wahariri mbalimbali walitembelea hifadhi za Ngorongoro na ninaamini kule walijifunza mambo mengi sana. Walikuwa na mkutano na uongozi wa hifadhi ya Ngorongoro kule kanda ya kaskazini. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuweza kujua kile ambacho kilifanyika, lengo la mkutano na mambo gani ambayo wao kama wahariri waliweza kupata nafasi ya kuweza kuyajua au kujifunza kwayo. Mzee Stambuli, habari za wakati huu?
Nzuri kabisa.
Kwanza heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Naona mwaka mpya umeanza vizuri, umefanya utalii wa ndani.
Umeanza vizuri utalii wa ndani, yes.
Ndiyo.
Ndio.
Tupatie uzoefu wako jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa. Kwanza mtu anapata kujiuliza, mzee Stambuli kaenda katembelea hifadhi. Kwanza kufanya utalii wa ndani kwako binafsi ilikuwa na taswira gani?
Kwanza kabisa ni washukuru mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, chini ya mwenyeji wetu alikuwa dada Joyce Mgaya, ni kamishna yule wa mambo ya hifadhi huko.
Ndio. Sawa.
Kwa ujumla, lengo la kuitwa sisi kule na hawa tuliowakabidhi kushughulikia uhifadhi wa Ngorongoro ni kupewa tuseme lengo la serikali.
Ndio. Sawa.
Serikali ina mipango yake, na mipango ya serikali tulielezwa pale na katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Alois Nziku ndiye aliyekuja pale kufungua warsha yetu ya siku 3, na alitueleza kwamba lengo la serikali ni ifikapo mwaka 2025, yani 2025, tuwe Tanzania tumeingiza watalii milioni 5.
Sawa. 2025. Okay.
Na watalii milioni 5 alisema kwamba wanaweza kuingizia taifa hili shilingi dola za Kimarekani bilioni 6. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kikao kile ni waandishi wa habari au vyombo vya habari vihusike kutoa mchango wa kushawishi watalii hawa milioni 5, na alisema kabisa kwamba 70% ya watalii ambao wanakuja hapa Tanzania wanakuja baada ya kusikia au kuona kupitia vyombo mbalimbali vya habari.
Sawa. Okay. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ndio lengo la kuwaita nyinyi kama wahariri.
Ili serikali ifikishe hilo lengo hilo kwamba 2025 tuwe na watalii hapa nchini wanafikia milioni 5.
Wow. Ndio. Okay. Kwa kile ambacho nyinyi mmepata nafasi ya kukiona kama wahariri, kwa maana hifadhi ya Ngorongoro kwa ujumla wake, wewe binafsi umepata taswira gani? Na je, tunaweza tukafikia kwenye lengo ambalo serikali inatarajia?
Kwa ujumla tulijadiliana, kilikuwa ni kikao cha majadiliano, japokuwa tulikuwa na wawasilishaji tunasema. Alikuwepo pale kamishna Wambura, alikuwepo kamishna mmoja anaitwa Fuso, alikuwepo na naibu kamishna anaitwa Dr. Christopher Timbuka.
Ndio.
Hawa wote walikuwa wana ya kusema kwa ajili yetu sisi wanahabari, na lakini kikubwa zaidi walitueleza vivutio vya utalii.
Sawa.
Kuna vivutio mbalimbali, kuna kreta. Kuna kreta tunaambiwa kwamba ile Ngorongoro kreta ndio ya kwanza kwa ukubwa hapa duniani. Sasa ni kitu kikubwa ambacho inawezekana hata Watanzania wengine hawajui habari kama hiyo.
Sawa sawa.
Lakini pia mwaka 2018 hawa watu wa Ngorongoro walipata kitu kinaitwa kama tuzo fulani, kutambuliwa kidunia kwamba wana hadhi ya urithi wa jiolojia.
Kama tuzo. Sawa sawa. Kidunia, sawa. Okay. Kwenye zile tunu za ulimwengu.
Kwenye Kwa hiyo tarehe 18 Aprili mwaka 2018 wakatambuliwa na lile shirika la shirika la elimu na na Sayansi na Utamaduni, UNESCO yani, wakatutambua hivyo.
Okay. Ndio. UNESCO.
Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, lakini pia tuligundua kwamba pale kwenye ndani ya utalii kuna vivutio vingi ambavyo Watanzania hawajui. Kwanza hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba tuna kreta 9 pale ndani ziko ndani ya hifadhi ya NGORONGORO, kreta 9.
Ziko ndani ya hifadhi ya NGORONGORO.
Kwa hiyo hata watazamaji ambao wananitazama leo, nafasi iko wazi kwa Tanzania, kwa sababu Watanzania pia wanatakiwa kwenda kufanya utalii wa ndani.
Ndio. Wa ndani. Okay.
Licha ya hao watu wa nje, lakini utalii wa ndani pia ni vizuri ukipata nafasi, ukipata likizo. Sio lazima kila likizo labda uende kijijini.
Kijijini kwenu.
Unapata nafasi ya kwenda, na alituambia kwamba si ghali kuingia, yani kila mtu mmoja ni mzawa ni shilingi 11,000 tu kuingia pale ndani ya NGORONGORO.
Mtu mmoja kwa maana ya mzawa. Okay.
Na kwa kusema kweli kuna vitu vingi mule ndani, kuna vitu vingi, yani licha ya wanyama, tumebahatika tumepata pale ndani ndipo chimbuko la sisi binadamu, anasema wa kwanza pale.
Okay. Binadamu wa kwanza yule.
Na kama sisi tulionyeshwa mafuvu yako pale, tulionyeshwa nyayo za watu hao wa zamani, na tuliuliza, kuna mtu mmoja pale anaitwa Godfrey Ole Elemoit. Huyu jamaa bwana yuko vizuri.
Jina. Okay.
Yuko vizuri kwa sababu historia ya Olduvai Gorge anaijua vizuri sana.
Sawa sawa.
Na tulimhoji kwamba sasa hizi nyayo ilikuwaje hazifutiki. Kwa mfano nyayo za binadamu hao wa mwanzo wanaitwa za madamu, kwa nini hazifutiki?
Ndio. Za madamu, ndio.
Akasema hizi nyayo wakati anapita hapa huyu za madamu kulikuwepo na vumbi vumbi la volkano. Sasa lile vumbi vumbi likawa limeloa. Sasa likishaloa lile vumbi, ukikanyaga ni kama vile umekanyaga jivu au vumbi vumbi la cement.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo pakisha kauka pamekauka.
Pamekauka, okay.
Sasa fikiria miaka hiyo, mamilioni ya miaka, lakini bado zile nyayo ziko pale. Kwa hiyo ni vitu vingi, vitu vingi.
Okay. Ni historia ya kubwa sana.
Na ndani ya NGORONGORO kuna hiyo hifadhi ya mifupa ya kale, na imehifadhiwa pale. Utakuta mifupa ya binadamu hao, mifupa ya wanyama, na utagundua kwamba, nimegundua kwamba kumbe zamani kulikuwa na wanyama wakubwa sana.
Okay. Ndio, ndio.
Yaani kama ni nyati, sio nyati hawa tunaowaona leo. Nyati wana pembe kubwa mno.
Ni magiant kweli kweli.
Tulimuuliza huyu bwana Godfrey, afisa hifadhi huyu, kwamba hawa wanyama wapo hawapo? Akasema hawapo, wameshatoweka, na ndio maana sasa hivi kumewekwa hifadhi kama hizo, hifadhi za taifa, na ikiwemo hiyo NGORONGORO Conservation Authority wako pale kwa ajili ya kulinda vitu kama hivi ili vizazi vijavyo navyo viweze kufaidi hicho kitu.
Okay. Viweze kupata Sawa. Sawa sawa. Mr. Elvan Stambuli, moja kati ya mambo ambayo pia yanachochea watu kuweza kutembelea hifadhi hizo ni pamoja na huduma ambazo zinapatikana katika maeneo husika. Pengine upande wa huduma ukoje? Kuanzia huduma za malazi pale ambapo nyewe mlikuwa mmefikia, huduma za vyakula na namna ambavyo mnakaribishwa na wenyeji wenu wa maeneo ya pale, hali ikoje kwa uzoefu wako kwa hizo siku ambazo mlikuwa pale?
Kwa ujumla watu wa NGORONGORO wamefundishwa ukarimu. Ni watu wakarimu, na nisifiche kwamba sisi walituhudumia vizuri na tulijisikia tuko nyumbani. Na kikubwa zaidi niseme tu kwamba hata wale watoa mada, kama nilivyokuambia, huyu kamishna Wambura, huyu kamishna Fuso, naibu kamishna mwenyewe Christopher Timbuka, dada Joyce mwenyewe, ni watu ambao kwa kusema kweli walituthibitishia kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kuhudumia wageni, na mgeni ukajisikia kabisa kwamba uko nyumbani.
Sawa.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hata maelezo yao ambao walitupa wote, kuanzia hao makamishna mpaka huyu ofisa huyu Godfrey, walitoa maelezo ya uhakika kiasi kwamba unatoka pale unaelewa kwamba hiki kinachofanyika ndani ya kreta au NGORONGORO ni kitu gani, kwa sababu Kama nilivyokuambia kwamba kuna vivutio vingi pale, kuna craters nyingi sana ambazo hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba kuna vitu kama hivyo.
Ndio.
Tulielezwa kwamba kuna Embakai crater iko mle ndani, kuna Olmoti crater, kuna Rolmasai, lakini kuna misitu ya hifadhi ya nyanda za juu kusini kule, alafu kuna Big Five, unajua wanyama wako pale, tembo tuliwaona, wako simba, nyati, faru, kiboko, chui.
Sawa. Okay, kwa maana ya wanyama sawa. Simba. Ndio.
Yaani kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba nihimize tu Watanzania kwamba tusingoje wazungu, lakini na sisi wenyewe pia tupate nafasi twende tukajionee hivi vivutio ambavyo kwa kusema kweli kabisa faida iko mbili.
Sawa.
Kwanza wewe mwenyewe una refresh mind, lakini pia ile 11,000 unayotoa tukiwa wengi kwa mfano tunaingizia taifa pesa, na zile pesa kama mnavyojua Ngorongoro wakitoa gawio lao kwa serikali zitafanya kazi kwa wananchi kwa huduma za kijamii.
Sawa. Sawa. Kwa maana ya huduma za kijamii.
Kwa hiyo ni jambo mimi nahimiza Mtanzania yoyote ambaye anataka au ana hamu ya kuona hawa wanyama au kuona hizi kreta, basi aende Ngorongoro.
Okay, asante sana. Tunazungumzia hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, lakini pia tuna hifadhi nyingi na mbuga nyingi hapa nchini Tanzania, lakini specifically leo tunazungumzia kuhusiana na Ngorongoro ambako wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari walipata nafasi ya kuweza kuwa na mkutano pale na uongozi wa hifadhi, na mojawapo alikuwa ni mzee Elvan Stambuli, mhariri mtendaji, mhariri mmoja kati ya wahariri wakongwe kumradhi, wa makampuni ya Global Group ambaye pia alipata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye mkutano huo, na kile ambacho anatupatia sasa hivi ni kile ambacho yeye amejifunza kutokea katika mkutano ule. Sasa mzee Stambuli, kuna kitu ambacho nilikuwa nazungumza pia kwa faida ya mtazamaji. Tunazungumzia sekta ya utalii ambayo kwa sasa hivi inachangia takriban 17% kwenye pato la taifa, lakini umezungumza hapa kwamba serikali inakusudia kwenda mbali zaidi ifikapo mwaka 2025. Sasa tukiwa tunahitimisha, wito wako sasa kwa Watanzania, wito wako kwa serikali pia kwa ujumla, nini ambacho unahisi kitafanyika au kikifanyika tunaweza tukafikia kwenye lile lengo la 2025?
Kwanza niseme tu kwamba kuna tatizo kubwa pale ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na tatizo hili ni la wananchi au Wamasai wale.
Sawa.
Wamasai kwa mujibu wa Kamishna Fredi Manongi ambaye ndio mhifadhi mkuu pale, ndio kiongozi wao Ngorongoro, alituambia kwamba wakati hifadhi hii inaanzishwa mwaka 1959 wenyeji mle ndani walikuwa 8,000 tu, lakini hiyo idadi imejump sasa hivi ni zaidi ya watu 100,000 wako mle ndani ya hifadhi, wanaishi mle maisha yao.
Okay.
Lakini mbaya zaidi, population ya watu inapoongezeka, familia nazo zinaongezeka, na familia zinapoongezeka, mifugo nayo inaongezeka.
Ndio. Inaongezeka, ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kilinishangaza sana, kila utakapokuwa unapita ndani ya hifadhi unakutana na jamii hii ya Wamasai wakiwa na mifugo yao.
Ya Wamasai.
Mmoja anakuwa na ng'ombe, kondoo pamoja na mbuzi wengi sana. Na malisho yenyewe ni sehemu hiyo hiyo ambayo wanakula mle.
Ambapo wanyama wale wanakula pia.
Kwa hiyo unakuta hata kwenye picha nadhani mtazamaji wetu atakuwa anaangalia pale, utakuta wanapishana.
Okay.
Wanapishana pundamilia na ng'ombe labda au na mbuzi, wanapishana tu.
Wanapita na ng'ombe labda.
Yaani wameshazoea maisha yale.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunashauri serikali, na hata kwenye kikao chetu tuliazimia hivyo kwamba tuishauri serikali elimu itolewe kwa wenyeji wa pale,
Kwa wanajamii ya wafugaji wale.
jamii ya pale, hasa hasa hawa kizazi cha sasa, badala ya kuishi pale ndani ya Ngorongoro waelimishwe, sio wachukuliwe kwa nguvu, lakini waelimishwe kwamba bwana, hapa kwanza ni kitega uchumi cha serikali.
Sawa.
Na kama alivyosema katibu mkuu Dr. Nzuki kwamba lengo tukifika 2025 tupate dola bilioni 6, ni pesa nyingi sana.
Ndio.
Sasa dola bilioni 6 kwa vyovyote vile Hata tukisema tuuze mifugo yao wote wale, haiwezi kufikia hiyo.
Haiwezi kufikia.
Lakini ni kiasi cha kuwaelimisha tu kwamba maadamu Tanzania ni kubwa, mmoja mmoja, hasa vizazi hivi vipya vikawa kando ya Ngorongoro Crater, ili nini maisha yakaendelee kule, ili tusiwaminye hawa wanyama wetu.
Ya Ngorongoro. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo huo ni wito ambao unahitaji elimu na serikali ina uwezo, naamini hivyo, na wanafanya hivyo, lakini sasa labda tu izidishwe elimu kwa hawa wenyeji, kwa sababu kama nilivyosema kwamba mifugo yao ni mingi na inazaliana sana, na kule nje watakapokwenda wafundishwe, sio lazima uwe na mifugo mingi, yani ng'ombe labda 2000 au 1000, hakuna sababu hiyo.
Ndio. Sawa.
Wafundishwe ufugaji wa kisasa.
Sawa.
Mimi naamini kabisa kwamba wakielimika na utaalamu kama huo wa ufugaji wa kisasa wakipewa na wakakaa nje kidogo ya hifadhi yetu ya Ngorongoro, basi Ngorongoro yetu itadumu miaka na miaka.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ukiachana hiyo pia kwa wananchi wa kawaida, kwa maana sasa kupromote ule utalii ili kuweza kufikia lengo la dola bilioni 6 2025, kwa wito wako ni nini?
Wito wangu kwa kweli, kwa kama nilivyosema mwanzo kwamba unajua zamani watu walikuwa wanafikiri kwamba utalii ni wazungu tu.
Ndio.
Lakini mimi nimejionea, au sisi wahariri ambao tulikwenda Ngorongoro kwa ufadhili wa hawa ndugu zetu wa Ngorongoro Conservation Authority, tumeshuhudia watu na familia zao wakienda Ngorongoro.
Ndio.
Yaani tumeshuhudia wakiwa kwenye magari wanatalii Ngorongoro. Watu wakiwa na watoto wao wadogo tu miaka 5, 6, 7 wako kule wanafanya utalii wa ndani, wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo mimi nasema tu hebu wewe unayeniangalia leo, hebu jaribu na wewe siku moja kwamba ngoja na mimi nikaone wanyama kule. Unaona wanyama live.
Sawa sawa.
Wanyama wengi, kila aina ya wanyama wako pale. Kama nilivyosema Big Five wale wako pale.
Sawa.
Sisi tulibahatika tumeona wanyama hao wote hao. Kwa hiyo ni wito wangu au wito wa sisi wahariri kwa ujumla wetu kwamba utalii wa ndani unaruhusiwa na hauna matatizo yoyote, ni kiasi tu cha kwenda Arusha na kuwasiliana na hawa mabwana Ngorongoro Conservation Authority pale Arusha mjini, wana jengo lao kubwa. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda pale akafanya mawasiliano akaenda kutalii. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwamba kila mtu ajione kwamba yeye ni mtalii.
Sawa sawa.
Sio lazima mtalii atoke Ulaya, sio lazima mtalii atoke Marekani au India au China.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Yeah.
Asante sana Mzee Elvan Stambuli kwa ujumbe na wito mzuri sana kwa Watanzania, lakini pia kwa upande wa serikali, nyinyi kama wahariri najua mliazimia hayo ambayo mliazimia kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa jamii za wafugaji ambao wanaishi ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wito huo au maazimio hayo ambayo mliyatoa kama wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari basi yataweza kufanyiwa kazi na serikali yetu sikivu kabisa. Basi mimi nikwambie hadi kufikia hapo mazungumzo yetu ndio yamefikia tamati kwa siku hii ya leo. Lakini kwa mwaka 2021 basi wewe Mtanzania na wewe lenga kuwa sehemu ya maazimio ya serikali ifikapo mwaka 2025 kuweza kuingiza kiasi cha dola bilioni 6 katika sekta hii ya utalii hapa nchini. Mimi naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera yuko ACN pamoja na Hope Ezekiel. Tunakutakia wakati mwema. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.